This is Mwakirunge area in Kisauni sub-county, located 20 kilometers from Mombasa town center, an area tucked between the dusty Ngutatu Road and Mwakirunge dump site. At the homestead of Rehema Joseph, a pupil at a nearby Degirikani Primary School, the true state of challenges faced by the African child just so plain. For Rehema, having a decent meal for most of the children in the area is a challenge.
CS wetu wa education alituambia masomo ametoka kwenye online, lakini sisi kama watu wa Mwakirunge hatuwezi kusoma kwenye online sababu hawafiki hata 10%. Hawafiki hata 10% wenye wanaingia kwa online. Je, hawa 90% mngependa nani national serikali inge national government na county government tuwasaidieje ama mtusaidieje? Kwani tayari mimi mtoto wa darasa la 8 na nimeathirika sana sababu hata combined book zenyewe sina. Kwa hivyo ningeomba serikali mtusaidie sababu sisi watu wa Mwakirunge tunateseka sana, na hata kama kuingia kwenye online pia kwa hitaji pesa, kuingia kwenye online kwa hitaji pesa, na watu wa Mwakirunge sisi wenyewe tayari wadhaifu.
It is even more challenging for teenage girls whose access to sanitary towels is a luxury, a state of affairs that has exposed them to early pregnancies. 2 kilometers away is Mishi Omar's homestead. The plight of Mishi, who attends the same school as Rehema, is no different.
Watoto ni wengi pale. Kuna wasichana ambao ni wa shule, kuna wasichana ambao pale ni hata kuna wasichana wengine hawasomi lakini wanafaa waende shule, lakini wazazi wao hawana zile pesa za kuwapeleka wapi shuleni, wako pale. Saa kama vile yule mtoto yuko pale kwa ile dump site, na mimi ni mtoto, ninapomwona yule mtoto mwenzangu pale anateseka. Sasa mimi ningeomba kwamba kama kuna njia mwafaka ambayo inaweza fanyika pale dump site, yule mtoto anayefaa apate haki yake, aweze kutolewa.
Their predicament replicated across most of the entire African continent, where young children have been exposed to hostile environments. Theirs is a challenge that Philip Nzenge, a children officer based in Mombasa County, is all too aware of. Nzenge urging parents to ensure that the rights of children are not infringed on.
Anzisha mikakati ya kwanza katika kaunti ya Mombasa, tumeanzisha ile inaitwa mtoto kwa mtoto, watoto wanaongea na wengine, na saa hizi tuna ile kampeni inaitwa sauti ya kilio, kwa sababu watoto wengi wamelia upande wa Kisauni, Vikwatani, Mwakirunge, na hapo lazima sasa tukaweze kuingilia, na tunafanya pamoja na polisi kuhakikisha wale ambao wamedhulumu watoto wamewapooza ndio waweze kuolewa, wamewapachika mimba, serikali lazima iweze kupatia hao watoto haki.
Brenda Dorsey of the Kenya National Commission on Human Rights calling on the government and stakeholders to identify existing gaps as well as propose possible solutions as one of the way enhancing child protection safeguards all children, especially during the current coronavirus pandemic.
During this time, we have not seen the active voice of the Ministry of Labor and Social Protection, under which the Department of Children's Services is domiciled, the friendly justice systems together with the judiciary, and we hope to hear more of their voice in regards to protection mechanisms that are out there for the vulnerable children. There are also other vulnerable groups that we have in Kenya, which are children in contact with the law. We have the intersex children, trafficked children, and migrant children. So it will be very important to hear the government speak out to this very clearly.
Commemorated on 16th June each year, the Day of the African Child commemorates the 1976 students' uprising in Soweto, South Africa, where students who marched in protest against apartheid-inspired education were brutally murdered. These are passionate plights from the African child living in rural areas, and it turns out it's a totally different picture with those living in towns. Right behind me is a homestead here in Mwakirunge, Kisauni sub-county, and the standards of living are really wanting. Reporting for Channel 1 News from Mombasa County, I'm Michael Mondiga.